Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena nimerudi katika baraza hili la Eid kwa minajili ya kuja kuomba msamaha kwa yale ambayo nimeweza kuyazungumza katika video iliyotangulia, kuyazungumzia maovu ambayo yalifanyika katika baraza la Eid la mwaka au miaka iliyotangulia, watu kukosa kwenda kuswali salatul jamaa, watu kusutana juu ya majukwaa. Lakini la kusikitisha ni kuwa bado twaona kuwa kile kile ambacho kimetendeka katika miaka iliyotangulia cha watu kusutana na juu ya majukwaa na watu kukosa kwenda kuswali salatul jamaa, twaona kuwa kimetendeka tena vile vile. Hivi sasa ni saa 8 na bado mandugu zetu hawajaweza kuamka hapa na kwenda kuswali salatul jamaa, isipokuwa wachache. Sisemi kuwa hawakuamka wote, lakini ni wachache mno, au ni wachache sana, au ni wachache ambao wameweza kuamka kwenda kuswali salatul jamaa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba twaomba wale waandalizi wa jalsa kama hii wahakikishe mwaka utakao kufuata basi wajaribu kufuata maadili ya Kiislamu, kwa sababu baraza hili ni baraza ambalo lalenga maimamu, la walenga waalimu, la walenga waadhini, yani ni baraza la kidini, na mtu anapotoka nyumbani kwake kuja hapa anakuja akitambua kuwa yuaja kwenye baraza la kidini, tena dini ya Uislamu. Sasa yakifanywa kinyume na dini huwa ni kama kutuonea, huwa ni kama kuwadhalilisha wazee wetu ambao wameweza kupoteza wakati wao. Wao hawakutoka kule kuja kupoteza wakati wao, wametoka wajua ni baraza la Eid kuja kukamilisha ile dhikrullahi ambayo kwamba tumeambiwa tuikamilishe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuje tumtaje Mwenyezi Mungu, tuje tukumbushane dini. Sasa leo kugeuka kuwa ni mahali pa kusutana ni jambo ambalo kwamba lasikitisha, na nilikuwa natamani mimi leo iwe mambo ni tofauti, lakini mambo yamekuwa ni yale yale. Kwa hivyo napenda nizungumze au nimpongeze gavana wetu hivi sasa akisema ya kwamba mwakani inshallah baraza hili litakuwa ni tofauti, kutakuwa hakuna kusutana. Napenda nimpongeze iwapo ataweza kulitekeleza hilo mwakani. Na nasema tena, ndugu zangu watazamaji, najua nitashambuliwa na wengi kwa mimi kulizungumzia hili, lakini lau kama mkutano huu ni mkutano wa kisiasa au ni mkutano ambao kwamba haukuandaliwa kwa misingi au kwa kisingizio kuwa tutaja kuitangaza dini, mimi singelizungumza, bali ningelifuata labda kibinafsi nikazungumza nao. Lakini ikisha kuwa mmetuita hapa ni baraza la Eid, ni baraza kama lile ambalo kwamba lililoandaliwa na wazee wetu waliotangulia, kuwa ni mahali pa kuja kujengana mioyo, kuja kusafiana nia na roho. Likifanyika kinyume na hivyo, ni lazima sisi tulalamike, na yoyote yule ambaye ataumwa na hili ni haki yake alizungumze, ili mwakani mambo yabadilike. Yasipobadilika, wama alaina illa albalagh, sisi kazi yetu ni kufikisha nini ujumbe. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.